Mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Jacob John Mkunda amewapongeza washindi, washiriki, wadhamini na wananchi wote waliounga mkono mashindano ya CDF Cup 2024 yenye lengo la kuibua vipaji vya michezo mbalimbali katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam.
Natoa pongezi za dhati kwa kamati ya maandalizi na kwa wakuu wa kamandi kwa maandalizi mazuri yaliyowezesha timu zetu kutoa ushiriki wenye tija katika mashindano haya. Aidha, niwapongeze viongozi, waamuzi na wachezaji wote kwa ari, nidhamu nzuri na viwango bora mlivyovionyesha wakati wote wa mashindano. Mchezo wa mpira wa miguu tulioshuhudia mchana huu wa leo ni kielelezo tosha cha ubora wa mashindano haya. Hongereni sana. Lakini pia hapa nipende kutambua wadau kama JKT, SUMAJKT, lakini pia tuna GF Truck na kampuni ya maji ya Jambo.
Awali akimkaribisha mkuu wa majeshi katika sherehe hizo, mkuu wa tawi la operesheni na mafunzo makao makuu ya jeshi Meja Jenerali Ibrahim Michael Muhona amemshukuru Jenerali Mkunda kwa kuridhia kufunga mashindano hayo.
Afande mgeni rasmi, kwa kukubali kwako pamoja na kuwa na ratiba ngumu hasa katika kipindi hiki ambacho jeshi lipo katika maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, kunadhihirisha ni kwa jinsi gani unaithamini michezo na malengo ya dhati kuinua mchezo hapa nchini kupitia Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Sherehe hizo zimetanguliwa na fainali ya mpira wa miguu kati ya timu ya kamandi ya jeshi la nchi kavu ambayo imeibuka na ubingwa wa mikwaju 4-3 ya penati dhidi ya kamandi ya JKT ambayo imeambulia nafasi ya pili. Sherehe hizo zimeambatana na maonyesho ya gwaride la heshima, burudani ya bendi na ngoma ya asili pamoja na shamra shamra ya vikundi vya burudani vilivyosheheni jukwaani. Matokeo ya mpira wa miguu ni kama ifuatavyo. Mshindi wa tatu ni Jeshi la Akiba. Mshindi wa pili ni kamandi ya JKT. Mshindi wa kwanza ni kamandi ya Jeshi la Nchi Kavu, huku mshindi wa jumla wa mashindano hayo ya CDF Cup 2024 akiwa ni kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT.
Makofi mengi kwake. Asante, tunakushukuru sana Afande Mkuu wa Majeshi kwa utoaji wa zawadi kwa Afande Mkuu wa Majeshi. Mshindi wa jumla, mshindi wa jumla ni
Tumebeba kombe, tunakimbiza.
Ni mchezaji wa netball na basketball. Kwa siku ya leo na furaha kubwa sana kwa kuchukua ubingwa wa netball na basketball kwa upande wa wanawake. Vile vile na furaha kuchukua ubingwa wa jumla kwa kamandi ya JKT. Ni furaha kubwa sana.
Mmemaliza CDF Cup kwa mwaka huu, tunaelekea katika hatua zingine, pengine kwa mwaka unaofuata watakaoshindana na ninyi wajipange kwa kiwango gani, unawaambiaje?
Kiukweli mimi napenda kuambia wapinzani wetu wajipange vilivyo, kwa sababu JKT kwanza ni sehemu au unaweza nikasema ni kama kitaru ambacho kinaotesha wachezaji mbalimbali. Ukiangalia katika kamandi zote, JKT imetoa wachezaji wengi sana ambao wapo katika kamandi tofauti tofauti. Na sisi kwa kuwa ni wazalishaji wa wachezaji hao, kwa hiyo tunawaambia wajipange, kwa sababu tunajua mbinu, tunajua madhaifu ya wachezaji hao waliopo katika timu mbalimbali. Hivyo mimi naahidi kwamba tutapata ubingwa.
Sasa nisomee kwanza kilichoandikwa kwenye kombe lako.
Okay, CDF Cup 2024, mshindi wa jumla.
Mshindi wa jumla, unajisikiaje kubeba kikombe hiki, lakini kamandi yenu ya Jeshi la Kujenga Taifa kubeba vikombe vingi, unajisikiaje?
Kiupande wangu ninajisikia vizuri mno kwa sababu hii inaonyesha dhahiri ya kwamba Jeshi la Kujenga Taifa wamewekeza kwa kiwango cha juu sana katika michezo na pia wanawaandaa vijana wao vizuri.
Basi hao ni mashabiki katika michezo hii ya michuano ya kombe la mkuu wa majeshi maarufu CDF Cup 2024 ambao wanaeleza shamra shamra walionayo kutokana na vikombe ambavyo wamevibeba. Haya ni matunda ya jitihada ambazo wamezionyesha katika michuano hii kwa mwaka huu 2024. Wanawaambia wapinzani wajipange, huu ni mwanzo. Awamu inayofuata kazi wanayo. CDF Cup 2024 kutoka uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Endelea kufuatilia SUMAJKT TV kwa taarifa mbalimbali. Sherehe inapoisha ndipo inapoanza kusherekea ushindi huu hadi kesho. Mimi naitwa Florian Mtahiwa.